Habari yako mtazamaji wa LOLEZA TV. Mimi ni mtumishi wako, mtumishi wa Mungu Clemence Mwandambo. Nakuletea neno ambalo litakuwa ni chakula na tumaini katika maisha yako. Maana hakuna uponyaji bila kujua neno la Mungu. Mungu wetu anasema, Yesu anasema, ukikaa katika neno utakuwa mwanafunzi wangu kweli kweli. Utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Naenda kusoma kwa ajili yako kitabu cha Nabii Isaya sura ya 60 mstari wa 15. Somo linasema hivi: na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako, nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi. Nitarudia. Na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako, nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi tunapata matatizo. Wengine tuna vilema vya miili, wengine tunaona maisha yetu ni magumu, wengine tunahisi kama jamii imetutenga, ni kama vile hatuna thamani. Wengine tunahisi kama vile mimi ni mjane, sina mume, sina ulinzi, sina usalama, kwa hiyo labda sifai hata mbele ya jamii. Wengine wanakuta umesingiziwa vitu vya aina nyingi ambavyo si kweli katika maisha yako. Inawezekana unachukiwa wakati mwingine mpaka na mama yako mzazi, unachukiwa hata na majirani zako, unaishi maisha ya kukata tamaa, huoni future katika maisha yako, huoni mwelekeo katika maisha yako. Sasa neno hili katika kitabu cha Nabii Isaya anasema, na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, nikwambie jambo moja, hawa waliokuacha na kukuchukia, hawa watu ambao hawakupendi hata siku moja, hawa watu hawajui hata hatima ya maisha yao, hawajui hata kesho yao ikoje. Wanalala chini, wanaenda kulala kwenye vitanda kama migomba, wanalala wanakoroma, haelewi kama ataamka usiku. Hawa watu ambao unahisi wanakutenga hawajui hata mwisho wa maisha yao. Lakini atakwambia jambo moja, yuko Baba mbinguni, yuko Mungu mbinguni ambaye yeye alikuumba wewe kwa sura na mfano wake. Yeye anajua thamani yako, anakujua ulivyo, anajua idadi ya nywele za kichwani mwako, anajua idadi ya nyama zilizo mwilini mwako, anajua idadi ya mishipa iliyo mwilini mwako. Yeye ndio aliyotengeneza ramani ya maisha ya jinsi ulivyo. Kwa vyovyote ulivyo kwake una thamani. Vyovyote ulivyo, huo umechacha, ni kilema, labda ni mjane au ni mtu aina fulani, lakini kwake Baba wa mbinguni una thamani, tena una thamani sio ya kawaida. Nikwambie jambo, kuna kipindi shetani alikuwa anacheka, anawaona wanadamu wana dhambi, anawaona hawafai, hawafai hata kidogo, na wote wataenda motoni, wataenda naye katika ziwa la moto. Lakini Yesu alikuwa mbinguni, alipoona wanadamu kwamba wamekosa tena wamepotea, alichokifanya, kwa sababu anajua siri ya kuwaumba wanadamu, anajua siri ya kuwatengeneza, alitoka mbinguni akashuka duniani, akazaliwa kwenye holi la kulishia mifugo, akabeba mwili kama wa kwako, akanyonya ziwa kama ulivyonyonya wewe, akaishi maisha ya kibinadamu ili apate kukukomboa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine nataka kuambia kwamba usikate tamaa. Usije ukakata tamaa ukasema sifai. Usije ukasema mimi labda nimechokwa na jamii. Yuko mmoja asiye kuchoka, naye ni Yesu Kristo. Anakupenda kwa upendo wa pekee. Naye ni Baba aliyeko mbinguni, anakupenda kwa upendo wa pekee. Unaposoma maandiko hapa analeta matumaini kwamba Kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako, hata ikawa hapana mtu anayeweza hata kusema habari ya asubuhi, watu wamekutenga, wanakuona hufai. Nikwambie jambo, Mungu anasema katika mstari huo wa 15 Isaya 60, anasema nitakufanya kuwa fahari ya milele. Amen. Anasema nitakufanya kuwa fahari ya milele. Maana yake iko tunu ambayo Mungu ameiweka ndani yako, iko siri ambayo ameiweka ndani yako. Hukuja duniani bure, hakuna kitu kilichoshuka bure. Ni kwamba iko siri ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Ndio maana anasema nitakufanya kuwa fahari ya milele, japokuwa umeachwa, japokuwa umekataliwa, japokuwa umeachwa, umetengwa na jamii. Inawezekana hata mchungaji kanisani amekutenga kwa sababu ya dhambi fulani. Inawezekana kanisani mchungaji amesema kuanzia leo we hufai kuwa Mkristo, maana umetenda dhambi ile, maana umetenda dhambi ile. Lakini yuko Baba mbinguni anakupenda kwa namna ya pekee, yeye ambaye alikufia msalabani. Maana mchungaji hawezi kufia msalabani, wala padre hawezi kufia msalabani, wala mimi siwezi kufia msalabani. Lakini yuko Baba mbinguni ambaye upendo wake kwako sio upendo wa kawaida. Anasema nitakufanya kuwa fahari ya milele. Wengi watakombolewa kupitia wewe, wengi watapata tumaini kupitia wewe, wengi watainuka kupitia wewe. Ndio maana Mungu anasema nitakufanya kuwa fahari ya milele japokuwa umekataliwa. Nitakufanya kuwa fahari ya milele japokuwa umeachwa. Nitakufanya kuwa fahari ya milele japokuwa watu wanakuzomea. Mimi sikuzomei, ninakupenda kwa jinsi ya pekee. Kwa hiyo nitakufanya kuwa fahari ya milele. Watu wengi watapona kupitia wewe. Mstari wa mwisho anasemaje? Anasema furaha ya vizazi vingi. Maanake utakuwa furaha ya milele, tena utakuwa furaha ya vizazi vingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaamini sasa unaona thamani ulionayo mbele za Mungu. Japokuwa umeachwa, Mungu atakufanya wewe kuwa fahari ya milele. Atakufanya wewe kuwa furaha ya vizazi vingi. Maanake wengi watapata tumaini kupitia wewe. Kwa lugha nyingine nitakwambia kwamba ni kwamba kama umeamua kumtumikia Yesu, songa mbele katika imani. Kama umeamua kumtumikia Mungu, songa mbele katika imani. Kama uko katika ndoa, songa mbele katika imani. Simama ukilitaja jina la Baba aliyeko mbinguni, maana yeye anakupenda kwa upendo usio wa kawaida. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu. Mungu akuinue, akupeleke hata mawingu, akupeleke hata mlima Sayuni, ukakae katika ulimwengu wa roho, katika mlima mtakatifu, mlima wa Mungu. Na unapotembea, tembea kifua mbele, maana Mungu wetu anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri na jicho langu likikutazama. Yeye hatakuacha wala hatakupungukiwa wala hatakupungukia, katika jina la Yesu, amen. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wako Clemence Mwandambo. Karibu sana kutazama LOLEZA TV. Inuka, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Amen.